Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania ninakuletea taarifa ya habari, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na kongamano la walei lafunguliwa kuandaa mikutano ya Dar for Christ. Kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Salasala yagusa wahitaji kwa matendo ya huruma. Katika habari za kimataifa, uzinduzi wa mlipuko wa Injili ECD wafanyika. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Kyoruba yatoa wimbo mpya kuendelea kuwabariki maelfu. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika dakika 30 za habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima, na leo ninaripoti kutokea kanisa la Luguruni ambapo zinafanyika semina za uinjilisti kwa Union ya Kusini mwa Tanzania, ambapo uamsho kwa wachungaji, washiriki na walei wenye lengo la kuandaa kwa ajili ya mikutano ya Injili inayotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Januari inafanyika hapa. Tupate taarifa zaidi.
Mkutano wa mafunzo ya walei STU. Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mikutano hii ya mafunzo ya walei ambayo imetayarishwa na kwamba ikaonekana ifanyikie hapa Luguruni, na tutakuwa na mingine kwa ajili ya zile kanda zetu zingine, nina maana ya majimbo yetu mengine, Southern Highland Conference na LTF Lake Tanganyika Field, kwa sababu wao kidogo huku ni mbali. Pastor Mwanga aliona vema tuwe na kambi mbili, kambi kubwa hapa, lakini pia kule pawe na kambi lingine. Na hivyo hapa tuna watu wa CTF, tuna watu wa ECT na tuna watu wa SEC. Tunawapongeza wale wote ambao wamejali kuja kuwa nasi siku hii ya leo, na nafahamu ya kwamba wengine mko kule nje, lakini haileti tofauti. Bado Mungu ataendelea kuwabariki ili mradi tu mnaendelea kuwa pamoja nasi.
Akizungumza katika mkutano huo, mkurugenzi wa idara ya Uinjilisti na huduma binafsi Mchungaji Philbert Mwanga amesema mwaka huu kuna mahubiri mengi yatakayohusisha washiriki wote, hivyo mikutano hii ni kwa ajili ya kutoa mbinu za kuingia kazini.
Tumefanya mikutano hii kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 20 ambapo tunaendelea katika kanisa hili la Luguruni hapa Dar es Salaam. Mikutano hii makusudi yake makubwa ni kuandaa mwaka huu wa 2024 kwa ajili ya mahubiri makubwa yatakayofanyika katika union yote hii ya kusini mwa Tanzania. Mahubiri hayo yanaanza Januari 26 hadi Februari 10, mahubiri yanayojulikana kama AWR na TMI. Hivyo tunatazamia kuwa na vituo zaidi ya 500 katika mji wa Dar es Salaam. Mahubiri haya yote yanawahusisha washiriki wote, wainjilisti wote, maana watahubiri uso kwa uso kwa njia vibweta, lakini pia vyombo vya habari vitafanya kazi.
Aidha, Mchungaji Mwanga ametoa wito kwa waumini kushiriki uzinduzi wa mikutano ya Injilisti kwa mwaka 2025 itakayoongozwa na mwenyekiti wa Union Kusini mwa Tanzania tarehe 20 mwezi Januari hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Luguruni.
Lakini jambo kubwa zaidi, tarehe 20 uzinduzi wa mlipuko wa uinjilisti katika division yetu yote. Na kumbuka jambo hili, katika uzinduzi huu wa tarehe 20 tunatazamia kufanya uzinduzi kwa kushirikiana viongozi wote wa maconference na field zote katika union yetu ya Kusini. Mwenyekiti wa union hii Daktari Mchungaji Godwin Lekundayo ataongoza mkutano huu makini sana siku ya tarehe 20. Lakini habari njema ni kwamba tutakuwa na mgeni kutoka division ambaye atakuja kuhudhuria uzinduzi huu maalum wa mlipuko wa uinjilisti katika union hii ya Kusini. Hivyo nawaalika washiriki wote Waje wahudhurie katika kanisa la Luguruni siku ya tarehe 20. Itakuwa ni tukio kubwa sana litakalogusa union nzima. Hivyo tunawalika watu wote kuhudhuria mikutano hii.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo nimeona hizi semina zimekuwa za manufaa sana katika kipindi hiki, kwa sababu sijawahi kuona semina ambazo zinaendeshwa pamoja na siku 10 za maombi. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba huu ni mpango wa Mungu ambao ameweka mahususi kupitia viongozi watumishi wake aliowaweka kuweza kuandaa mpango mkakati mzuri wa kuweza kuwa na maombi ya siku 10 ili kuingia kazini. Na naona huu mpango ni mzuri kwa sababu gani? Unazidi kuwaongezea ujasiri wa injilisti walei kwenda kuifanya kazi ya Bwana tukiwa na nguvu za kiroho zaidi na tukiwa na uwepo wa Bwana.
Nimehudhuria semina nyingi katika miaka ya nyuma, zikiwepo semina Mbeya, Dodoma, Singida, lakini sasa semina hii imekuwa na utofauti mkubwa. Roho wa Mungu anaona kuwavuvia wale watoa mada, wachungaji wetu, kila anayesimama anaeleza mambo mazito yanayoenda kuleta mwamko mpya wa ufanisi wa kazi ya Mungu sehemu tofauti ambazo tunatumwa. Kwa hiyo naomba ya kwamba nguvu tuliyotoka nayo hapa tutakapoingia kazini ikaweze kutuimarisha na kufanya kazi kwa ufanisi. Wachungaji wetu naomba kwamba waboreshe, kama ikiwezekana semina hizi zitolewe mara kwa mara au kila mwaka zipangwe katika mtindo huu wa kuunganisha na maombi. Kumekuwa na baraka, kumekuwa na nguvu, kumekuwa na uamsho.
Mikutano mingine inapotokea kama hii, inabidi kwanza upande wa ambao mkutano ulikuwa ni wa union wamejipanga vizuri, kwa kweli wamejipanga vizuri, taarifa zimefika mapema. Lakini kwa upande wa makanisa au mitaa naona kulikuwa kuna kusuasua kidogo kwa wajumbe. Wajumbe walichelewa kutoa viingilio, wajumbe walichelewa kutoka, japokuwa mwishoni walikuja, lakini walichelewa. Wakati mwingine mikutano kama hii inapotajwa, ninaomba tujiandae mapema, makanisa, mitaa, wachungaji, tujiandae na tuandae watu mapema, vitu viingilio vitolewe mapema ili mkutano uweze kuwa mzuri zaidi.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini, mimi ni Nyeri William.
Usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Watu wapatao 47 wamebatizwa katika eneo la Chalinze baada ya mkutano wa Injili uliofanywa na kwaya ya Ellen Singers. Mkutano huo uliambatana na uzinduzi wa kituo cha mvuto katika eneo hilo. Rebecca Dennis ana taarifa zaidi.
Nejo Irmaasai etomore taadoi ilo orpayian. Kai iko peelo ayaki irmeek inkishu 100 paa kejo eji Enkai ihorita. Tangu hapo, baada ya vicheko hivyo, ng'ombe wake yeyote akibeba mimba anazaa mapacha, akibeba mimba anazaa mapacha. Kelelek oshi enkishu enkiteng' peeiu irmao. Kelelek enkiteng' peeiu irmao. Melelek. Tumebarikiwa kuabudu hapa katika eneo la kanisa la Magindu, mahali ambako ni kilele, tulikuwa na kilele cha mahubiri yaliyokuwa yanaendelea hapa yakiendeshwa na mchungaji Philbert Mwanga, mkurugenzi wetu wa mambo ya uinjilisti katika union nzima. Lakini jambo lingine ambalo limetuvutia sana ni kwamba ilikuwa ni uzinduzi pia kuweka wakfu kituo hiki cha Ellen Singers Center, mahali ambako wameanzisha shule ndogo ya msingi na chekechea, na ni njia nzuri ya kufanya uinjilisti. Kwa hivyo ningewapongeza watu wa Ellen Singers kwa sababu mbili. Moja, mahubiri walioyafadhili haya ambayo yameendelea hapa kwa majuma matatu na leo ni kilele chake, na tayari walikuwa wameshabatizwa watu zaidi ya 21, na mimi leo watabatizwa wengi zaidi maana wamejitoa. Lakini pia niwapongeze kwa sababu ya kuanzisha kituo hiki cha elimu, elimu ya awali na shule ya msingi, kwamba ni njia nzuri sana ya kufanya uinjilisti.
Ni njozi ya pekee, si kwa ajili tu ya kufanya mahubiri kama tulivyozoea, lakini nakuja na njozi mpya ya kuwa na kituo cha uinjilisti, kituo cha kimishonari ambacho kitakuwa na shule kwa ajili ya watoto wa maeneo haya, ambacho kwa ni kitovu cha elimu, lakini kikubwa Kuwafikishia elimu ya kimbingu.
Tumekuwa na mahubiri ya wiki mbili ambayo yamekuwa ni baraka sana katika jamii ya Wamasai, maana kwa wiki zote wamekuwa wanahudhuria kwa wingi sana, mchana na usiku, kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 5 usiku. Wanakaa wanasikiliza mafundisho mbalimbali, kwaya mbalimbali na kadhalika. Na hivyo kwa hakika wamepokea imani wengi sana. Na Sabato iliyopita tulibatiza watu 21 na leo kuna zaidi ya watu karibia 30 wanabatizwa wengine. Wito wangu ni kwamba kanisa tuamke, tuchangamane nao, tuwafikie mahali walipo katika maboma yao. Hawa watu wameamua kufurika ndani ya kanisa kumpokea Yesu.
Tunamshukuru Mungu kwa hii hatua kwa sababu tumeanzia kwenye huduma za Injili zaidi kuhubiri katika maeneo mbalimbali ya mikoa ya Tanzania, lakini baadaye tulipata njozi ya kuwa na programu ya Gusa Maisha kwa lengo la kuihudumia jamii zaidi tu ya kuhubiri Injili. Na hivyo tukawa na huduma mbalimbali za kutoa nguo, kutoa chakula, kutoa bima za afya, kujengea nyumba wazee, kuwapatia vitanda na magodoro wazee. Lakini tukafikia hatua ya kuwaza kuwa na sehemu ambayo tunaweza kuwa na hizi program nyingi. Lakini tukasema kwa sababu sisi ni evangelistic group, tuwe na mission center ambayo ita act kama center of influence, mahali ambapo tutatoa huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya elimu, kwamba tutoe elimu kwa watoto wadogo mpaka watu wazima. Tumeanza mbali na kanisa kuanzisha kanisa, lakini tunaanzisha pia shule. Shule inaitwa Ellen Visionary Minds. Ellen Visionary Minds ni shule yetu ambayo tumeanza na chekechea na pengine itakuwa na msingi, halafu itaendelea mpaka sekondari. Ndiyo malengo ya kuanzisha hii shule ya Ellen Visionary Minds.
Nashukuru kwa ugeni uliotembelea, walikuja wakaandaa eneo na tunashukuru wameweka kitu kizuri ambacho tunakipenda ni shule. Sisi kama wafugaji humu kishule sana tuko kama tuko nyuma nyuma sana, ila tunashukuru alivyotuletea shule hapa karibu na mpaka sasa hivi anaendelea kutujengea kanisa, tunamshukuru sana.
Ni mzazi wa mtoto ambaye natarajia nimlete katika shule hii ya kituo cha awali, ambayo hii shule nimevutiwa sana kumpeleka mwanangu katika hiki kituo, kwani naona ataendelea vizuri. Wito wangu kwa wazazi wenzangu ambao tupo ndani ya jamii yetu ya Magindu, ninaomba watu waje kwa wingi ili tupeleke watoto wetu ili wajifunze masomo, tusiwaache watoto.
Mimi ni Rebecca Dennis, Mbiu ya Kusini, Kibaha.
Na hongereni sana Ellen Singers kwa kazi kubwa hiyo ya utume, na asante sana Rebecca Dennis kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari. Kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala imefanya matendo ya huruma kwa gereza la Wazo na kituo cha watoto yatima. Hii ikiwa ni moja ya kuongeza wigo wa kazi ya utume wanaoifanya. Doto Reuben ana taarifa zaidi.
Akizungumza na Hope Channel Tanzania, mchungaji mlezi wa magereza na hospitali za ukanda wa Dar es Salaam na Pwani, Mchungaji Melkizedek Wanjara amemshukuru mkuu wa gereza la Wazo kwa kuwapa ridhaa kwa kuwatembelea wafungwa katika gereza hilo.
Shukuru Mungu niliweza kupata ziara ya kuwatembelea hapa gereza la Wazo. Kwa niaba ya mkuu wa gereza la Wazo Afande Masagasa, mlitupokea vizuri, jina la Bwana litukuzwe. Pamoja nami nimeambatana kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala. Baada ya kuwa tumemaliza kikao na mkanieleza mahitaji yaliyoko hapa, nikaona tuanze vipi. Tumeanza hivi. Tulipoongea na uongozi wa kwaya hii, waliweza kupokea lile wazo vizuri la lile rain boots ambazo mlitueleza wengine wanaathirika kwa mvua. Leo kama matokeo yake tunakabidhi rain boots za pea 120 na waalika kama kwaya Salasala alivyofanya makanisa mengine, wale mtakaoweza kuhitaji kufanya hizi huduma tuwasiliane. Namba yangu ya mawasiliano ni 0677 048 060, 0677 048 060.
Mwenyekiti wa kwaya hiyo Bwana Charles Wangwe amesema kwaya hiyo imekuwa ikieneza Injili kwa njia ya uimbaji ndani na nje ya nchi. Hivyo katika kumshukuru Mungu kwa kumaliza mwaka salama na kuanza mwaka mwingine, wameamua kuwatembelea wafungwa katika gereza Wazo.
Leo tumeamua kuja hapa magereza kama sehemu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametuongoza na amekuwa nasi kwa mwaka 2023. Tunamshukuru sana Mungu, tumefanya kazi ya kueneza Injili kwa njia ya nyimbo. Mungu amekuwa nasi katika safari zetu mbalimbali na katika huduma ambazo tumetoa. Basi kwa mwaka huu tukaona tutembelee magereza, tuje tuwaone wafungwa. Ni ndugu zetu ambao wako huku, wako mafunzoni. Basi tukaona na sisi tupate muda angalau wa kuja kuwasalimia na kuwapa zawadi kidogo ya mwaka mpya. Na tunaamini kwamba kwa sababu tumeanzisha huu uhusiano, basi tutaendelea kuja kutoa ibada siku zingine na hata kuimba. Tunatamani sana kwamba tufanye nao ibada, tuimbe nao na hata tule nao siku moja. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu hiyo. Tunawaomba sana mpokee zawadi ndogo hii ambayo tumekuja nayo. Tumekuja na viatu vya mvua, yani rain boots pair 120. Lakini pia tumekuja na sabuni za kuogea 144 pamoja na sabuni za kufulia miche 120.
Kwa niaba ya mkuu wa gereza Wazo Afande Superintendent Mwakaje, kaimu msaidizi wa gereza hilo ameshukuru kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala kwa msaada walioutoa.
Tunawashukuru sana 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 kwa hichi mlichokifanya. Mwenyezi Mungu awaongezee kwa hapa mlipotoa, awaongezee tena na zaidi na zaidi. Sisi tunao watu hapa ni wahitaji, ambao watu hawa wengine wanatoka mikoa, nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali, hasa wanaotoka nchi za wageni kama wapo tunakaa nao na South Africa, wengine ambao walitoka kwa South Africa wameletwa hapa, wengine wa Burundi, wengine wa Ethiopia. Sasa wale hawaji kuonwa na ndugu wale tunao hapa, mkija kama nyinyi kuwaona ndio wanafarijika, ala, kumbe na hawa watu wengine wapo kuja kutuona na sisi. Mnawapa yale maneno mazuri ili waweze kubadilika, wakae wawe watu wema kama watu wengine. Watu tunaokaa nao hapa wanahitaji maombezi kama kanisa, kama makanisa, kama vyombo vya ambavyo vinatarajia kwa kuwahudumia jamii ya kiroho. Tunawaomba sana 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 katika maombezi yenu mnayoyaomba, muwaombee hawa watu walioko magerezani. Wengi wao hawatakiwi hata na jamii. Jamii haiwahitaji. Sasa kama jamii haiwahitaji, ni watu gani wa kuwasaidia? Ni watumishi wa Mungu ambao wakiomba maombi wao Mwenyezi Mungu anawaitikia, na hawa watu waweze kubadilika, vitu vyao, vichwa vyao viweze kubadilika.
Katika hatua nyingine, kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala imefanikiwa kutoa msaada wa chakula na mahitaji mbalimbali katika kituo cha watoto yatima Wezesha Children's Home kilichopo Zinga Bagamoyo, chenye lengo la kuwalea watoto wasiokuwa na makazi.
Mungu huona videge wanaoanguka, akiwapenda videge vile hunipenda mwenyewe, hunipenda, hunipenda, hunipenda.
Mkurugenzi wa kituo hicho Mama Esther Abayo amesema kituo hicho hadi kufikia kilivyo ni kwa nguvu za Mungu na ndio wa kurudishiwa sifa, shukurani na utukufu.
Msukumo mkubwa tulioupata kuanzisha kituo hiki ni msukumo ambao ulitoka kwa Mungu mwenyewe. Tulipokuwa kule Tanga mwaka 2016, tulimuomba Mungu ya kwamba atuambie tufanye nini, atuambie anataka sisi tufanye nini. Tulikuwa kule wawili na Esperance Kilonzo, na tulichukua muda wa siku kadhaa tukimwambia Mungu atusaidie kuelewa anataka tufanye nini. Na hapo ndipo tulipopata jozi hii ya kushughulika na watu wasiokuwa na makazi. Na watu hawa wanagawanyika katika makundi matatu muhimu, kwa maana ya watoto wasiokuwa na wazazi, watoto waliotelekezwa, Watoto wa barabarani na wengine hata wa kutelekezwa, lakini wamekimbia kutoka katika majumba yao kulingana na hali ya maisha katika miji yao. Kwa hiyo watoto hawa ambao hawana watu wa kuangalia, wengine tunakutana nao barabarani, lakini wengine wanaishi katika miji yetu, lakini wengine wako katika mikono ya serikali. Hao ndio watoto ambao tunakwenda kuwaangalia, kuhakikisha kwamba wamepata mavazi, wamepata chakula, wamepata elimu, wamepata huduma za afya, lakini pia kuwajengea kuwa raia wema katika nchi hii ya Tanzania, lakini pia kuwatengeneza kuwa raia wema katika ufalme wa Mungu. Na hilo ndilo kusudi kubwa.
Kwaya ya Waadventista wa Sabato Salasala tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa kutuwezesha kutuvusha mwaka 2023 salama, hatimaye tumefika 2024. Kwa kuona hilo, kwaya ya Waadventista wa Sabato Salasala tukaona ni vyema turudishe shukurani yetu katika jamii. Hivyo basi tukarudisha shukurani katika kituo hiki cha Wezesha, na pia kabla ya hapa tuliweza kurudisha shukurani yetu katika gereza la Wazo, kwa sababu kwa kutuvusha salama 2024 na kufika hapa tulipo ni Mungu tu. Kwa hiyo tukaona kama sisi tumevuka salama, kwa nini tusiseme asante kwa jamii pia inayotuzunguka?
Kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala imekuwa ikilitangaza neno la Mungu ndani na nje ya nchi kwa njia ya uimbaji na kufanya uinjilisti kwa njia ya matendo ya huruma kama ulivyo wito wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Nikiripoti Mbiu ya Kusini, ni mimi Doto Ruben wa Hope Channel Tanzania.
Naam, hongereni sana waimbaji kwa kuwa mfano mzuri kugusa mahitaji ya jamii, na sisi tunawatakia kila laheri katika huduma yenu iliyo njema. Asante sana Doto kwa taarifa hiyo, taarifa ambayo inatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za muziki na maburudisho na habari za kimataifa. Mimi ni Spora Mseli Molontalima, tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Kongamano la walei lafunguliwa kuandaa mikutano ya Dar for Christ. Kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Salasala yagusa wahitaji kwa matendo ya huruma. Katika habari za kimataifa, uzinduzi wa mlipuko wa Injili ECD wafanyika. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Kyoruba yatoa wimbo mpya kuendelea kuwabariki maelfu. Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Hivi sasa tunaangazia habari za kimataifa. Kanisa la Waadventista wa Sabato ukanda wa Afrika Mashariki na Kati limefanya uzinduzi wa mlipuko wa uinjilisti tayari kuingia kazini katika mpango wa kuongeza idadi ya waumini ifikapo mwaka 2025. Tupate taarifa zaidi.
Mwaka 2023 ulikuwa mwaka wa kusimika msingi wa jitihada hizo kubwa kwa washiriki ambao waliingia katika utume. Maombi mengi yaliombwa kwa ajili ya utume huo. Mungu ametuita kila mmoja wetu, kiongozi na mshiriki wa kawaida, kuleta roho moja kwa Kristo na kuwafanya wengi zaidi kwa wanafunzi wa Yesu. Na kwa hivyo, katika mwaka huo, Division iliandaa mkutano mkubwa ulioendeshwa na Mchungaji Mark Finley na zaidi ya watu 200,000 walibatizwa, na tunamtukuza Mungu kwa hilo, kwa kuwa huo ni mwanzo tu. Leo tunazindua mpango mkubwa wa utume kwa mwaka 2025, na miaka hii tunaamini Mungu atasaidia divisheni hii kusonga mbele zaidi kupitia utume aliyotupatia.
Asante sana, naitwa Kimweri kwa taarifa hiyo.
Taarifa ambayo inatupa nafasi sasa ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili ninakuletea waimbaji wa kwaya ya Kioruba Central. Hawa ni waimbaji ambao hivi karibuni wametoa wimbo wao mpya, ikiwa ni mwendelezo wa kazi mbalimbali ambazo zimeendelea kugusa na kubariki maelfu. Na wimbo huu unasema uko wapi Adamu? Karibu tupate kuwasikiliza.
Adamu uko wapi? Bwana Mungu aliuliza. Tazama nimejificha kwa kuwa niko uchi. Si kwamba Bwana Mungu hakujua yuko wapi, bali alitaka toba. Adamu atasema nini? Atendaye dhambi sio mwepesi wa toba. Sikia jibu la Adamu, si mimi ila huyu mwanamke alinipa lile tunda nami nikala. Ukigafilika ukatenda dhambi, nyenyekea basi, mwambie Bwana nimekosa. Huwezi mficha Bwana mambo yako ya sirini, kila wazo na tendo Bwana anajua. Leo umetenda nini, jema au baya? Uwe mwaminifu, kili umekosa. Aungamaye dhambi, Bwana Mungu atamsamehe. Ukigafilika ukatenda dhambi, nyenyekea basi, mwambie Bwana nimekosa.
Na hongereni sana waimbaji wa kwaya hii ya Kioruba, na mtazamaji waweza kutembelea katika ukurasa wao wa YouTube kupata nyimbo nyingine nyingi zenye kukubariki.
Huwezi mficha Bwana mambo yako ya sirini, kila wazo na tendo Bwana anajua.
Na mpaka hapa taarifa hii ya maburudisho inatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania.
Leo umetenda nini, jema au baya?
Na nikushukuru sana mpenzi mtazamaji kwa kusafiri nami katika dakika 30.
Uwe mwaminifu, kili umekosa.
Nikualike tena juma lijalo ujumuike nami katika habari hizi. Kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU, mimi ni Spora Mselima Ntalima, ninakutakia wakati mwema na usiku mwema.
Aungamaye dhambi, Bwana Mungu atamsamehe.